Tajiri.
Twende. Huyo mayebo.
Nakuaminia tajiri.
Cheza yes.
Sawa tajiri.
Aje. Hapo.
Sawa tajiri.
Hapo.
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 Wewe tajiri wewe.
We.
Ila kwa kweli.
We. We.
Hapo.
Ye. We. Hatari.
Tajiri uko vizuri.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Hapo.
Awe. Awe. Awe.
Hapo.
Ah, no. Nani huyu?
Tajiri uko vizuri.
Wewe nani huyu anabadilisha nyimbo, anaweka nyimbo za mapenzi?
Nakuaminia tajiri wangu. Na nani anaweka mapenzi? Weka singeli.
Kwa nini?
Weka singeli.
Msiweke nyimbo za mapenzi bwana.
Weka singeli ni vibe.
Sitaki. Ninasema waambie watu wa nyimbo za mapenzi, sitaki nyimbo mimi za mapenzi hapa.
Sawa sawa. Wewe ndio nyimbo ya mapenzi, toeni mwenye mama mapenzi, toeni huko.
Sitaki. Nitashindwa kulipa hizi.
Zamani. Tajiri.
Sitaki msiweke nyimbo hizo mimi.
Tajiri, mimi nishajua tatizo lako liko wapi. Sawa tajiri wangu.
Weka nyimbo ambazo
Nisikilize basi tajiri kipara kama kamari wati ya pili my friend. Subiri nikwambie kitu, umeelewa? Ngoja kwanza kidogo. Nisikie kwanza. Okay. Hello. Niambie mwana wane wati yapi? Hello. Njoo, no, njoo, njoo. No problem.
wewe
Kwa raha zako, njoo kuna tajiri ana maisha yake.
wewe raha mziki.
Juliana, wewe na mimi mwisho leo. Kule nyumbani huna ulichokuja nacho. Kwa hiyo sitaki kukuona tena kwenye geti kule kwangu kule. Mbuzi mkubwa, mjinga. Bon.
Mume wangu,
Juliana, mimi naenda nyumbani. Na sisi huu ndo muda wetu wa kufunga. Sasa sijui wewe utaondoka saa ngapi hapa?
wewe niache, mimi nitaondoka.
Sio sawa tukikuacha hapa. Na watu wote hapa tunaondoka.
Kwani dada unahisi mimi hapa nitakuibia kitu?
Sawa. Acha mimi nisepe.
Wewe unajua lazima bebe hapo ujue nini?
Karibu sana. Kama nilivyokuambia kwamba bwana mdogo hana namna, yuko fresh kwa ladha sana.
Ni kunywa tu tajiri. Nywa
Bwana mdogo. Bwana mdogo, faida hiyo hapo.
nini?
Yapata la duniani kwa ladha yako.
We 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 mtoto hapa unafanya nini?
Napo tajiri.
Huu si muda ambao ulitakiwa uwe shule.
Mkuu vipi tena? What happened?
Haya, toka nenda nyumbani kalale kesho shule.
Mkuu.
Nimekwambia toka, nenda kesho uende shule. Toka nenda kesho. Wewe sikiliza, usitake kuni serikali nione mimi mtu mbaya, unaelewa? Unaletea mimi wanafunzi.
Mkuu nimekuletea mrembo kwa ladha yako, what happened?
Alafu wewe unaletea mimi vitu vya ajabu.
Tusameane.
Kunywa bia, kunywa bia.
Haina noma mwana wangu.
Usiletee mambo yako hayo.
Haina noma mwana wangu.
Usikie?
No problem.
Wewe mtu wa maana. Unaelewa?
Ni kunywa bia.
Sijui.
Mwajuma, wako wapi? Hebu njoo kwanza hapa njia panda. Njoo njia panda ni kuna dili mwana wane, njoo njia panda upate raha duniani wewe, njoo njia panda hapa.
Juliana, pole sana. Kiukweli imeniuma sana, yani imeniuma sana kwa sababu nimeona ambao umefanyiwa ni kwamba umeonewa. Pole sana Juliana.
Asante.
Lakini pia hii sio sehemu salama wewe kuwa sasa hivi muda huu. Hapa kuna mbu sana Juliana.
Mwajuma, mwana bwana mkubwa. Haina shida, muona tajiri. Okay, tajiri. Tajiri.
Umesikia?
Tajiri ana hela.
Unaweza kutengeneza sana nayo. Unaweza kutengeneza
Yaani kama utampatia vizuri mwana wane, we mambo menda kwenye la dunia sawa.
we.
Tajiri, tajiri.
Mpaka mimi unasema
Nimekuletea mrembo mwingine kwa raha zako. Yule si umesema kwamba no problem na sura kama Samsung ya beberu, sasa huyo hapo mrembo.
nini? Ah, usi don't touch. No, usi.
Mtoto bomba kipotaka.
Wewe mwenyewe hapo ulipo unashindwa kuzihudumia hizo nywele zako.
Mtoto yuko vizuri huyo.
Wewe utaweza kuwa na mimi kweli?
Mtoto ana majudo.
Sikiliza. Wewe wewe swali langu moja. Wewe mwenyewe nywele zako hizi huwezi kuzihudumia. Unatakiwa kitu moja. Wewe bado unanuka mkojo. Wewe bado mdogo. Saizi unatakiwa uwe so wewe toka.
Sasa unaharibu.
Toka. Alafu nikwambie kitu.
Sasa unaharibu. Eh.
Nikwambie kitu. Wewe usinitafutie matatizo na balaa. Na wewe unanielewa vizuri.
Haina shida mkuu.
Ndunyi, Ndunyi kuwa makini.
Somba tajiri.
Nzuri.
Unaelewa?
Sabe.
Unaelewa?
Saiba, wewe cheza mziki, utanielewa tu.
Ndunyi, Ndunyi kuwa makini.
Saiba yangu wewe kulala duniani.
Sio kuwa makini wewe.
Huyo kuna kitu kinamsumbua lakini no problem.
Namwambia Ndunyi.
Utajua dawa yake kitu gani. Hebu njoo kwanza hapa njia panda. Njoo njia panda ni kuna dili mwana wane, njoo njia panda upate la duniani wewe, njoo njia panda hapa.
Hivi unaonaje kama ukaenda kutafuta sehemu salama zaidi ya hapa?
Unafikiria nitaenda wapi Boaz?
Unaweza ukaniamini nikakuhifadhi?
Boaz, mkeo atakuelewa?
Afu mimi Juliana, mimi hata sina mke. Mimi sina mke, mimi naishi peke yangu.
Hapana Boaz, wewe nenda tu, mimi nitajua cha kufanya.
Nisikilize Juliana, nisikilize. Sawa? Nakuomba ukubali nikusaidie. Hii sehemu sio salama. Yaani ni bora mimi nilale sehemu kama hii au nipate shida ya kupata makazi. Lakini sio wewe. Kumbuka Juliana, wewe ni mtoto wa kike. Haupasi kuwa hapa. Nakuomba nikusaidie.
Ndunyi kuwa makini.
Ila kwa kweli. Karibu sana. Sasa umenielewa vizuri.
Kuelewa.
Huyu bwana ana maisha yake, sawa? Bwana mdogo tu Nsamboye Chibi. Ana maisha yake. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, andamana naye. Kula vitu pale ina problem. Oi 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 oi.
Bye bye. Angalia maisha kwanza kunini wewe.
Mimi nakuaminia wewe.
Usijali. Nenda kaka.
Wewe Rita, mbona umewahi kuja Rita?
Unajua Swaiba, vile vitoto vidogo vidogo nimekuletea, nilikuwa nakukosea tu heshima samani, lakini hasa nimekuletea mkubwa mwenzio, mtu mzima mwenzio.
Oh.
Kama vipi mmeelewana vizuri, no problem. Haya Swaiba, ngoja nikwambie kitu. Fanya kitu kimoja. Hebu chukua funguo kama mmeshaelewana na wewe mama, no problem. Chukua funguo wa geto, nenda mkamalizane, haina shida. Ila usichelewe sana, shika funguo.
We.
Usicheleweshe mambo.
Ah, wewe mama usishike. Unajua kama unanikosea heshima eh?
Sio nakukosa heshima. Yaani niko serious na maisha. Yaani kama mrembo umempenda, haina shida.
Hivi wewe nduni. Wewe nenda sasa.
Karibu Juliana.
Asante.
Karibu sana. Karibu sana, hapa ndo ninapoishi mimi. Yeah. Tukisema tupike hapa tutachukua muda sana. Kwa hiyo naomba tu nikachukue chakula ili tuje kula. Na kama pia ukitaka kuoga, bafu lile pale.
Asante Boaz.
Karibu sana Juliana. Karibu. Yaani jisikie huru sana. Juliana, unaweza kutumia hii kama taulo.
Sawa.
Karibu, ni safi. Na huku kuna maji, kuna sabuni, kuna kila kitu. Karibu sana.
Sawa, asante.
Unajua kama unanikosea eh? Alafu naona mazoea yanavuka mipaka. Sijui unanielewa?
Nakuelewa tajiri.
Sikiliza, umenisikia?
No problem.
Listen. Leo nataka nikwambie kitu ambacho katika maisha yako, nisikilize.
Sawa.
Nataka nikwambie kitu katika maisha yako, wewe na wewe.
Ndio tajiri wangu.
Umeniona mimi?
No problem.
Mimi kwenye hii dunia hii, unaona hii dunia hii?
I understand.
Wewe bila mwanamke mzuri.
Sana.
Mke wangu ni mzuri kuliko mwanamke yoyote ambaye wewe unaimuona hapa, kuliko haya maji ya jioni ulioletea haya. Huyu si karibuni huyu. Unaletea mwanamke kama huyu. Nisikilize.
Sawa.
Sio, unanielewa? Katika maisha yangu mimi siwezi kumsaliti mke wangu. Umeona hii? Umeona hii? Hii ni pete.
Pete ya ndoa hiyo nimeiona.
Hii ni pete ya ndoa, nimemwoa mke wangu Rita. Sema ujue ni nini? Ni upumbavu wangu tu. Upumbavu wangu wa kijika kijika kuchiti. Ila mimi nampenda mke wangu. Rita ndo mwanamke wa maisha yangu mimi, hakuna mwanamke mwingine yoyote yule. Sijawahi kuona mwanamke ananipenda kama yule mwanamke. Wewe unaniletea wanawake wa nini? Mimi siwezi kumsaliti mke wangu. Rita! Rita! Come!
Unajua Naomi, mimi na wewe tumeishi hapa miaka mingi sana na hatujawahi kugombana.
Sidhani kama unaweza ukaruhusu tugombane kwa sababu ya mke wa mzee. Unaona ni sahihi kabisa Naomi?
Hapana, sio sahihi Adrian.
Nashukuru kwa kulielewa hilo. Naomi, najua utakuwa unajiuliza nimepata wapi haya maua usiku wote huu. Nimejitahidi sana kupambana niyafuate mbali sana, ili mradi tu ulale ujue kuna mtu ambaye anakupenda sana. Tafadhali Naomi, naomba uchukue haya maua ni kwa ajili yako. Haya maua ni kwa ajili yako. Hamna baya lolote Naomi, ni ishara ya upendo tu kwako.
Asante.
Asante sana Naomi kwa kushukuru. Yeah.
Adrian, usiniangalie hivyo bwana. Unajua kwamba una macho makali sana wewe.
Naomi, macho makali. Haya ni macho angavu ya kuonyesha kile ninachomaanisha kuwa nakupenda. Yeah.
Popote ulipo njoo mke wangu, mimi siwezi kukusaliti. Haya mengine tu yanatokea hapa na pale, kukoseana kwenye maisha.
Bye bye, bye bye.
Don't touch me! Don't touch me! Don't touch! Don't touch!
Usipaniki, usifanye hivyo.
Mapesa nauma bro.
Najua saibangu, lakini usipaniki hivyo. Utakuwa unavunja sheria. Ukichukua sheria mkononi, serikali.
Ndunyi, Ndunyi, kuwa makini. Kuwa makini Ndunyi.
Rita! Rita! Kamu njoo. Njoo nibebe turudi nyumbani mke wangu.
Ishakuwa balaa.
Njoo nibebe tuondoke nyumbani.
Vibe yote ishakata.
Wewe Rita, mimi mpaka mwenyewe najiuliza kwa nini nimekukosea mwanamke wangu.
Sasa bwana mdogo unaliliaje mapenzi kama mtoto mdogo naye bwana? Unalilia mapenzi, mapenzi hayashaki dunia hii bwana. Utafariki dunia mapenzi utayakuta tu yapo.
Wewe, sikia.
Wewe vipi wewe? Acha ujinga wako wewe.
Aya, basi niache nikalale.
Naomi, I love you. I love you. Duniani hakuna atakayetokea zaidi yako kwangu Naomi. Furaha ya pekee niliyopewa hapa duniani ni wewe.
Juliana, nimepata chips na kuku, sijui utatumia.
Sawa.
Okay, sawa, ngoja niandae.
Boaz. Sasa kwa nini umenipa t-shirt nijifutie wakati una taulo zuri tu?
Unajua ile taulo ni chafu kwa sababu huwa analitumia.
Sasa usiseme chafu. Sema unalitumia. Au kutaki kushare taulo na mimi?
Ngoja niandae chakula Juliana. Ngoja niandae chakula.